Misri kwa asili ni ya watu weusi, lakini kuuawa na kunyanyaswa kumewafanya wapungue sana. Wamisri wa sasa wao kila mweusi wanayemwona wanamuita Mnubi. Mnubi kwao ni kitu tu na wala si mtu. Ikumbukwe kuwa Wamisri na mafarao wote walikuwa ni watu weusi na wamedumu sana hadi karne chache kabla Kristo. Ndio waliojenga mapiramidi na mambo yote ya kihistoria yanayoonekana leo pale Misri. Watu weusi masalia yao yanapatikana nchini Israel katika jangwa la Negev, Palestina na Irani, wakiitwa Mabedui ama Bediani. Ila wazungu wanasema hao watu weusi walikuja katika maeneo hayo wakiwa watumwa, huku wakijua hakika watu weusi walioko hapo ni watu wa asili kabisa. Uharibifu wa mtu mweusi uliofanywa na watu weupe zaidi ya miaka 5000 iliyopita ni mkubwa zaidi. Watu wa asili wa Misri na historia yao ilifutwa, maana vita zilizopigwa maeneo hayo ni nyingi mno. Watu wakiuliwa na miji kuharibika kabisa ili kuharibu historia. Hata vielelezo vilivyobakia viliharibiwa kwa makusudi ili kusio na mahusianisho na watu weusi. Masanamu mengi yaliyoko Misri yameharibiwa pua na midomo. Michoro mingi imechakachuliwa na wahamiaji watu weupe ili kuonesha wao ndio asili ya mambo yote. Hadi leo watu weusi wa asili kabisa bado wapo Misri, isipokuwa wako hoi kabisa, ni maskini wa mwisho na daraja la mwisho kabisa. Algeria na Tunisia nako ni vile vile, isipokuwa historia ya Wamisri na Algeria na Tunisia inatofautiana kwa sababu za kijiografia. Misri kuna bonde la mto Nile ambao liwafanya watu wa pale wazalishe chakula kingi na hivyo kuweza kuzaliana kwa wingi na kuwa na watu wengi zaidi. Hivyo maendeleo yalikuwa rahisi kwa wingi wao na utawala wa pamoja. Kwa upande wa Algeria na Tunisia, jamii za watu weusi hazikuwa kubwa na nchi hizo zilichukuliwa muda mfupi kwa wavamizi kuzishinda na kuzitawala. Algeria na Tunisia kuna kabila la watu wanaitwa Balbaz. Wazungu wanadanganya sana kuhusiana na kabila hili wakisema wana asili ya Afrika. Ukweli ni kwamba hawa watu asili yao ni mchanganyiko wa European, hasa Turkey, walifika hapo miaka mingi sana. Na hao kwa vile walitaka uhuru dhidi ya utawala wa Ottoman Empire na Roma, ndio maana waliachwa tu kama watu wa porini. Watunisia na Waalgeria wa sasa ni mchanganyiko wa Waturuki na Waarabu, lakini pia watu weusi wapo, ila kama Misri vile vile wamechoka sana, wanaonekana kama watumwa tu. Hivyo Wamisri wa kale, hususani wale waliojenga mapiramidi, hawakuwa Waarabu bali walikuwa ni Wakopti pamoja na Wanubi ambao wanapatikana kwa wingi Misri kwenyewe na Sudani. Jamii hizi zinashabiana kwa karibu sana, na ndio maana Wanubi kutoka Upper Egypt walipoitawala Lower Egypt haikuwa shida kwao kuchangamana. Watu wengi hawajui kuwa nchi ya Sudani ina mapiramidi mengi kwa maana idadi kuliko Misri. Jambo ambalo limewasumbua tafiti kwa muda mrefu sana ni kuwa je, mtu mweusi alihusika kwenye ujenzi wa mapiramidi? Jibu ni kuwa alihusika, ndio maana hata lile sanamu kubwa la Sphinx lina pua ya Kibantu. Jambo hilo liliwakera sana watafiti wa kizungu hadi wakafikia kulivunja pua sanamu hilo maarufu zaidi duniani. Hata ukiangalia michoro mingi sana waliochora wa Misri wa kale walijionyesha kuwa watu weusi ama watu wa rangi ya kahawia na sio weupe. Hata mwili wa Farao Tutankhamun pamoja na DNA vinaonyesha wazi hawakuwa watu weupe.